Sote tunafahamu wakati ambao anaopitia Wema Sepetu, na tatizo ambalo Wema Sepetu analipitia ni tatizo la muda mrefu, shansoma ya tatizo la kukosa mtoto, na mwenyewe amekuwa akielezea mara kwa mara. Umeona jinsi ambavyo anakutana na wakati mgumu kwa hilo tatizo ambalo analipitia. Ushansoma, karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, tunafahamu pia kama juzi Wolper Stylish aliweka wazi juu ya kujifungua, umeona mtoto ambaye ye mwenyewe anajiita Mama P. So hatujajua kama ni wa jinsia gani, wa kike au wa kiume, lakini kwa jinsi ambavyo inavyoonekana hata yale mavazi ambayo alikuwa akiposti kupitia Instagram yake inaonekana atakuwa ni wa kiume huyu, ushansoma. Sasa watu tofauti tofauti wamempongeza sana Wolper Stylish kwa zawadi hiyo ambayo amebarikiwa na Mungu ya mtoto, kwa sababu ni wengi ambao wanatamani kuwa na watoto, lakini Mwenyezi Mungu bado hajawapa bado, na wanaendelea kumuomba ili waweze kupata na wao. Umeona sasa Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Wolper Stylish ikiwa na Rich Mitindo kwenye mapozi fulani hivi ya mahaba. Umeona, na kuambatanisha na caption moja ndefu sana ambayo ilikuwa inampongeza Wolper Stylish, lakini pia ndani ya hiyo caption Wema Sepetu alielezea hisia zake jinsi ambavyo amejisikia baada ya kupata taarifa ya kwamba Wolper Stylish ana mimba na amekwisha jifungua tayari. So Wema Sepetu kitu ambacho alikieleza ni kwamba alifurahi, lakini ndani yake aliumia pia, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapitia changamoto ya kukosa mtoto, na ukizingatia kwenye kundi lao, yani wale wasanii wa zamani kwenye Bongo Movie, umeona alikopo yeye Aunty Ezekiel, umeona Wolper Stylish ambao sasa hivi wenyewe ni mama wana watoto, lakini yeye bado mpaka sasa hivi, umeona. So alielezea ni jinsi gani anapitia wakati mgumu na kujiona kwenye hilo kundi amebaki peke yake. Sasa kwenye comments kulikuwa kuna comments nyingi sana, ikiwemo Ray C ambaye alipita na kucomment kwa kuandika, mi mwenyewe sielewi elewi, yani mpaka naogopa siku nikizaa mtoto asije niita bibi badala ya mama. Da, miaka inaenda kasi sana. Ambapo Wema Sepetu ali reply comment ile kwa kuandika, yani acha tu dadangu, Mungu atatupa kwa wakati sahihi, kama haitokuwa pia tusiache kumshukuru vile vile. So Wema Sepetu alijibu comment ya Ray C kinamna hii hapo. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I